Yes or no?
Yes, lakini tuachane na hizo story kwa sababu
Hapana, umetaka kikango, naomba unijibu, nitakupasua. Au sikiliza Eliza, Eliza sikiliza. Au ulikutana wakati una date na mume wa mtu ukalana na mtu mwingine. Hiyo pia inaweza ikawa.
Hapana.
No, no, usijali. Hatutakuona ni malaya, hatutakuona ni muuni. Mimi najua ni mkweli.
Mimi nakwambia ukweli, kwa ningekuwa ni hivyo ningeshakwambia yes. No.
Okay. Eliza, ulishawahi kutoa mimba?
Hapana. Sijawahi.
Ushawahi kula pitu? Ushawahi kula pitu?
Hapana.
Eliza, unafanyaga na kinga au unafanya kavu?
Kavu.
Ndio vitu vipendavyo hivyo. King Zara ni aje. Kwa hiyo mambo ya mipira hutaki wewe kusikia.
Sitaki kwa sababu ni lazima sipendi kabisa.
Yaani upenzi. Liz, Marekani wamezuia dawa za nani? Wame VVU, dawa za VVU zimekatazwa.
I know.
Kwa hiyo kuwa makini, sawa eh?
Sawa kaka, nimekuelewa. Mi yote hayo nayajua.
Na najua eh.
Mm. Na niko makini kuliko unavyowaza.
Unachukua vigezo gani kumwamini mwanaume mpaka unakutana naye bila mpira?
Kwanza mwanaume anavyokuwa anakuja kwangu, si ndio? Kusema nakupenda, nahitaji kuwa na wewe, ina maana yeye tayari ameshajiaminisha kwa kila kitu, si ndio? Sasa mimi kabla sijamwamini, sipigagi simu Kanuru kumwambia mwanaume kwamba baby, leo naomba uje na vipimo, nataka tupime. No. Ni, japo sawa, kuna wengi wataniona mi malaya na nini, lakini kabla kabla ya hivi kabla ya
No, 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 wewe sio malaya sasa. King Zara ni aje?
Okay, kabla ya my boyfriend, kabla ya huyo ambaye nilidate naye ambaye ndo ana mke wa mtu, ana mke wake, lakini nilishai kudate na mwanaume ambaye ni daktari. Kuna baadhi ya
Kwa hiyo ukasema huyu ni daktari atakuwa salama.
No, kuna vitu alishai kuniachia ambavyo ni vya muhimu sana kama vipimo nini. Kwa vile vitu sio kwamba nilikuwa nikitumia kwa ajili ya kuwapima ovyo ovyo watu, lakini mtu anavyokuwa anakuja kwangu lazima nimpime ndio nifanye naye chochote.
Okay.
Ya, na sio kwamba nimedate na wanaume kadha wa kadha, no. Ni
Okay, tuambie, tell us your body count. Nuru, mbona unafanana na Fally Ipupa? Yes, Fally Ipupa ni kakaangu. Asosie nangai. Talanenge mwanaga. So unasikia naimba kama kakangu. Ehe.
Mhm, niambie.
Tueleze body count zako.
Hapo sijui nielezeje.
Umeelewa swali lakini?
Ah, nimeelewa. Em, naomba
Nani Piero Mkole, sio no, nina tunakutania. Watu wanasema nafanana na Fally Ipupa lakini sina undugu naye. Ila anapenda nyimbo zake sana na hata nyimbo zake naziimba sana. Okay, umeelewa lakini ile swali body count umeelewa au niulize kwa Kiswahili?
Vyovyote lakini nimeelewa. Okay, ongea kwa rudia kwa Kiswahili, huenda kuna baadhi ya watu pia ambao hawajaelewa.
Okay. Okay, unajua mpaka leo unaweza ukahesabu ni ya idadi ya wanaume ambao toka umejielewa umelala nao.
Kwanza nimeanza kudate.
Yeah. No, kuanzia umejielewa, kuanzia umefunguliwa nani, umezinduliwa.
Ndio maana hilo swali
Ile kuanzia ile na ile fungua njia kitoto chaanza tamba hiyo.
ndio maana hilo swali kanuni.
Ndio maana hilo swali Kanuru nikasema tuliruke. Nimelielewa lakini tuliruke.
No, no, listen, ngoja. Mfano kama ukiniuliza body count zangu, mimi sasa hivi tarehe Alhamisi, nakwambia ukweli. Alhamisi ninatimiza mwaka wa 35, lakini mimi nimechelewa sana kumjua mwanamke. Mimi nimemjua mwanamke nikiwa na miaka 25. Rosie ni aje? Unaelewa? Mshamba eti.
Ah, no, sio mshamba. Ujue
Yes, mimi nimemjua mwanamke nikiwa na miaka 25 kutokana na malezi ambayo nimelelewa. Mimi nimekulia kijijini. You understand?
yes.
Na nilikuja kuingia kwenye hivyo kitendo na mtu wa ajabu sana ambaye yani mpaka leo nakumbuka, ila ninachoelewa ni kwamba nilifanya nili late sana kunani kujua hivi vitendo vitamu, umeelewa? So mimi hata ukiniuliza baadhi ya mahusiano yangu mimi nayakumbuka mpaka leo nayakumbuka. Kwa hiyo naweza nikasema approximately kwamba niliingia kwenye mahusiano mangapi. Umeelewa? Mimi mahusiano yangu hayazidi hata saba mpaka leo najielewa, hayazidi hata saba.
Wewe umesema umeingia kwenye mahusiano ukiwa na miaka 25, si ndio? Mimi hapa sasa hivi nina miaka 27, sawa? Ina maana wewe kwa kuwa umeingia kwenye mahusiano umenipita mimi miaka, nimekupita wewe miaka 2.
Okay.
Kumbuka mimi nina mtoto wa miaka 7, sawa? Siwezi elezea kuwa nayo, sawa?
Hata mimi na mtoto wa miaka 8. Lakini no, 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 lakini body count just tuambie tu kwamba ngoja ngoja, wanaume ambao umewahi kulala nao wanajaza kihaisi kidogo au wanajaza kikiriku?
Ah, hawajazi, labda ungeniuliza ba mtoto wangu ni mwanaume wangapi kwangu, ningekujibu hilo swali very very, ningekujibu vizuri sana.
Si ndio hivyo? Ndio swali ni lile lile mpenzi. Okay, ni baba watoto wako ni mwanaume wako wangapi? Shao ni aje brother, I see you my brother.
Mwanaume wangu wa pili, mwanaume wangu wa pili.
Wow. Kwa hiyo wait. Kwa hiyo mme wa mtu, baba wa mtoto wako.
Ah, ngoja ngoja ngoja, ba mtoto wangu mimi ndiye zaa naye alikuwa ni mwanaume wangu wa pili, sawa? Kabla sijaachana naye alikuwa ni mwanaume wangu wa pili na nimeishi naye muda.
No, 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 no. No, tunaongelea kuhusu wanaume ambao umeshawahi kulala nao, umeshawahi kufanya naye kile kitendo, kile kitendo.
Ngoja ni wahesabu kwanza. Hawafiki hawafiki 10, hawafiki 10, hawafiki 10,
Let's go. Ya kwenyewe.
hawafiki 10 kweli.
Shayo, niko poa sana my brother. Mungu ni mwema. Hawafiki 10.
Mm.
Una plani ya kuolewa, I mean, una plani ya kupata mtoto mwingine ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 30 au 29, 30, 29 hivyo.
Kwa hiyo that means una plani ya kuingia kwenye mahusiano kwenye miaka ya mbeleni.
Yeah, yes, kwa sababu gani?
Mm.
Mtoto wangu saizi ni mkubwa na mara kwa mara unajua mtoto akishafikisha miaka 7 na kuendelea anakwambia mami, mami nahitaji mdogo wangu, mama nataka mdogo wangu wa kucheza naye. Ujue zile kauli hata kama ni mtoto anaongea lazima ziishi ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, si ndio?
Mm.
Haimaanishi kwamba kwa sababu masaa 3 yaliyopita nimetoka kuachana na mwanaume wangu ndo wanaume wote watakuwa wabaya. No, siwezi kuwahukumu, siwezi kuwahukumu.
Exactly. Sawa. Yeah.
Cha msingi
Wanasema usiwarudie akina Kevo.
cha msingi hapa ni kupiga goti chini kumuomba Mwenyezi Mungu anisaulishe maumivu na siwezi kuchukia kwa sababu huenda hata huyo ambaye nimeachana naye hakuwa fungu langu, ni fungu la mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo huenda Mungu bado ananiandalia fungu langu, yani either ba mtoto wangu niliachana naye hakuwa fungu langu, niliishi naye kwa huo wakati ambao Mungu alitaka.
Yeah.
Na huyu ambaye nimeachana naye akanipa maumivu, huenda niliishi naye kwa kipindi ambacho Mungu alitaka, ila naamini kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yangu ambaye atakuwa ni wangu wangu Wa maisha, si ndio?
Mm. Mm.
Mi siwezi kata tamaa, brother.
Hallelujah. They never never do that.
Kwa yes. Siwezi chukulia wanaume wote ni wabaya kwa sababu ya masaa machache yaliyopita nimetoka kuachana na mwanaume.
Kwa hiyo
No.
Safi. Sasa Lizi, umejenga
Yes. Yes.
kwa hapo unaishi kwako?
Ndio.
Wewe ni mwanamke mwenye miaka 27 sasa hivi, si ndio?
Yes.
Umejenga, safi. Kwanza ni mafanikio makubwa kwanza kuishi kwako. Congratulations.
Thank you.
Una elimu ya darasa la ngapi? Una elimu ya level gani?
Form four.
Nice. Wewe ni mwanamke. Ili mwanamke awe mwanamke bora kwa mume wake, unafikiri anahitaji nini na nini?
Ili mwanamke awe mwanamke bora kwa mwanaume wake, anahitaji kuwa msikivu na mvumilivu.
Mvumilivu kwenye nini? Ni which aspect?
Mvumilivu kwenye kila hali, kwa sababu unajua mwanamke unavyoamua kuamini kwamba wewe umeshaolewa, lazima akili yako ibadilike, si ndio? Ikiwa mwanaume wako amekosa au amekosa,
Kuna mtu ameandika hapa anasema eti wewe ni muongo, eti anakujua eti hujajenga.
Kama ni yeye anajua ni yeye, lakini mimi najua mimi kama mimi na baadhi ya watu wanaonizunguka. Siwezi kuweka public kwamba eti nimejenga no. Mi sio mwanamke.
Jamani, naombeni muulizeni maswali nakuja sasa hivi dakika 2, I'm coming. Siri wangu ila niliyemwamini